Tukio la wanajeshi, migambo na maaskari kusambaa barabarani kwa madai ya kwamba wanafanya mazoezi ya pamoja limemuibua Kigogo na kuwachana makavu bila uoga. Ameandika ujumbe mzito na kusema kwamba na nukuu alichoandika, majitu tunawaheshimu afu kumbe hayataki hata kuheshimiwa. Unawezaje kuitwa mwanajeshi wa Tanzania ila unatoka hapo unatumia helikopta ya jeshi kufanya kampeni za kisiasa? Wewe ni mwanajeshi au mpumbavu? Hakuna jeshi la kijinga ambalo halijui kuwa kilio cha wananchi ni kilio chao. Pia unatoka hapo kama mwanajeshi wa Tanzania unatishia Watanzania wasitoke kuandamana. Hayo maandamano umeambiwa ni ya kijeshi au ni ya Watanzania? Kama tumeamua kuwaheshimu ni kweli, tunzeni heshima yenu na sio kuendelea kung'ata na kupuliza kwa kusambaa huko mitaani kwa kuita mazoezi ya utayari. Mkiungana na polisi na migambo, mbona miaka mingine ya uchaguzi mlikuwa hamnaga kufanya mazoezi haya? Au mnauza uoga? Acheni kuuzia Watanzania uoga. Na CDF, wewe ndiye mtu pekee ambaye unafaa kusimama na raia. Hayo yanayofanywa kuuzia wananchi uoga, nani ametoa ruhusa hiyo kama sio wewe? Watu wanakuheshimu kama hakimu wa mwisho. Ili swali limekomea na kuachwa mara moja. Wananchi wanakuheshimu, basi nawe jiheshimu. Tunatakiwa kuweka uzalendo mbele, na hivi vyeo tunapeana ni vya muda sana. Isitokee mtu kuvitumia kuvunja amani ya nchi kisa tu anapigania udalali wa kitu fulani. Wahenga walisema hakuna lenye refu linakosa mwisho. E bwana, huyu ni Kigogo ambaye ameamua kufunguka mazito baada ya wanajeshi kuingia mtaani kufanya mazoezi ya pamoja na polisi pamoja na migambo, wakidai kwamba ni mazoezi ya utayari, kitu ambacho hakijawahi kufanyika miaka yote. Kwa nini mwaka huu kimefanyika? Naam, huyu ni Kigogo ameamua kufunguka mazito baada ya wanajeshi kusambaa mitaani na magambo na maaskari wakidai kwamba wanafanya mazoezi ya utayari.